Hello, hello, mambo vipi faji yetu wa Fetty Media? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa mtaani kwetu wana Fetty Media ili kujuzana habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatokea katika ulimwengu mzima wa masuala ya burudani. Basi nisikuchoshe sana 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 sana, lakini wacha nikukumbushe pia kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Share links kwa mashikaji, marafiki, majirani ambao ungependa wajue kitu kipi kinakuwa kinaendelea maeneo haya ya Fetty Media. Basi ni sikuchoche sana, wacha nikupeleke katika habari kubwa ambayo inazua gumzo huko mitandaoni. Habari ambayo inamuhusu ndugu yetu, kipenzi chetu, kipenzi cha Tanzania na Afrika kwa ujumla, na upande mwingine naweza kusema hata duniani kwa ujumla. Ndugu yetu huyu anafahamika kikubwa sana sana sana. E bana, hapa namzungumzia mtu mwenyewe miraba minne. Hapa namzungumzia Harmonize Harmonenga. Kuna habari nzito sana ambayo imetrend huko mitandaoni. Kama ni mtu ambaye unafuatilia sana masuala ya Instagram, wapi wapi wapi, umeshapata habari hii. Sasa hapa Fetty Media kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, tunakuletea habari hiyo na kuisimulia na kuizungumzia kwa undani zaidi upate kuelewa ni kipi ambacho kimesababisha habari hiyo. Niko na mwenzangu ambaye atajitambulisha na tutakwenda kuzungumzia habari hiyo inamuhusu Harmonize na mpenzi jipya. E bana bro, mambo vipi?
Fresh fresh, vipi kaka za siku?
Safi safi. Kwa anayetufuatia hapa sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na tuwakumbushe tunamzungumzia jambo lipi hasa kwa siku ya leo.
Mimi naitwa Eliki na leo tunazungumzia jambo la Harmonize kwa mambo ambayo yanaweza kuendelea huko mtandaoni na katika jamii. Yeah.
Okay. Bana, wacha nimdokeze kidogo mfaji wetu wa Fetty Media hapa. Juzi kati hapo kulikuwa na posti ambayo aliposti msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava akiwa anajisnap chumbani kwake akiwa na mwanamke wakiwa na snap nyimbo inaitwa Namficha kwa Pani. Ni nyimbo ambayo kwa kweli ilipendwa na wafuatiliaji wake wengi sana, na tukaona kutoka tu ile posti yake pale Instagram tukaona challenge nyingi sana za Namficha kwa Pani. Kwanza unazungumziaje hii ngoma ya Harmonize Namficha kwa Pani?
Harmonize ni mtu ambaye naweza nikasema ni mbunifu. Ukifuatilia nyimbo zake nyingi sana, unakuta nyingine ameloa. Yaani ni nyimbo fulani hivi ambazo mtu hutarajii, lakini unakuja unazisikia kuwa ni ngoma. Nahisi kama alianza kumweka mtu hivi kwa pani, mtoto wa kike kama sikosei. Yeah, kwa hiyo hii ngoma yani ni ngoma kali sana. Harmonize anaanzaga hivyo hivyo, watu kwa mara ya kwanza mtu usipomsikiliza kwa makini unaweza usielewe ngoma, lakini ukaja ukaisikiliza kwa siku zinavyozidi na ukaipa sikio, ni mtu ambaye anafanya madude makali sana na ndio maana anazidi kuongelewa katika yani mitaani wapi wapi. Harmonize ujue ni mtu namba moja sana kwa hapa Tanzania kwa kuzungumziwa. Kama unajua.
Na pengine unadhani ni sababu zipi ambazo zimemfanya ngoma aitwe Namficha kwa Pani? Pengine ni sababu ya mahusiano yake ambayo alikuwa amepita, alikuwa ni mtu wa kufanya vitu vyake kuvipublish watu, kila mtu akaona mpenzi wake anavyo spend a lot of pesa kwa ajili ya wanawake. That's why sasa hivi ameamua kumficha kwa pande mwake asionekane kabisa.
Pengine labda amejifunza, anaona kama kushow sio vizuri na ndio maana ameamua kumficha kwa pani. Lakini ukiwa ni mtu wa kushow, hiyo inakuwa ni ngumu sana hiyo. Labda sijajua labda kwa pengine ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akawa hivyo. Pengine kuna sababu zake, lakini kwa msanii inakuwa ni ngumu sana. Hata umfiche vipi, mwisho wa siku kuna watu tu watajua. Ndio kama hivi watu washaanza kujua, shana. Kwa hiyo hapo ni sawa sana bure, hata akimficha pengine labda ametembelea na upepo kwa ile picha ambayo amemficha. Ndio hivyo yani kaka.
Basi tukistiki katika upande huo wa Harmonize, kuna swala zima ambalo lilikuwa limeendeleaga huko nyuma kidogo kuhusiana na yeye Harmonize na dada yetu Fezza Kessy. Kwanza unamzungumziaje dada huyu Fezza Kessy?
Fezza Kessy ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye ni mzuri, yani ana mvuto, ana muonekano, afu pia ana muonekano wa kistar. Yaani ukimwangalia unaweza kujua ni wale wasanii wa mbele akina Nicki Minaj akina nani wale. Ya, ni mdada mzuri sana na naweza nikasema ni wife material, anafaa kabisa yani.
Sawa sawa. Baada ya Kusambaa baadhi ya picha kwa huko nyuma za Fezza Kessy zikimuonyesha wakiwa faragha kidogo na naniliu, wakipiga picha wanaoga na nini na nini, kukaa kumezuka taharuki, watu kwanza kurelate zile picha na kuwahusisha moja kwa moja kwamba hao watu wana mahusiano. Lakini baada ya kukaa kidogo tukaona kuna walifanya ngoma, alikuwa kama video vixen, baadaye akaja kufanya ngoma pia ambao walikuwa wameshirikishana wote wawili. Wanazungumzia swala hilo la wabongo kuwa haraka sana kuunganisha vitu kutokana na picha au nini wanaweza kuwa wanaziona katika mitandao ya kijamii.
Kuna baadhi ya picha unaona kabisa hii ni picha, na kuna picha zingine zinaonekana ukiangalia tu unajua huyu mtu na huyu lazima kuna kitu fulani kinaendelea. Licha ya kwamba wasanii wenyewe wanaishi maisha ya picha, ndio maisha yao, lakini unakuta picha zingine zina ukweli ndani yake, ushaona. Kwa hiyo siwalaumu sana wabongo kwa kuunganisha kutokana na jinsi vile ambavyo mtu umejiweka na ukaribu wa mtu. Ushaona, si umeona kama hii post ameposti nani Fezza Kessy, amemsifia sana ile video yake Harmonize akiwa anapiga show. Si umeiona ile si CCM pale kama sikosei? Ya, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu wote ni wanadamu na wapo hapa duniani. Kwa hiyo mimi siwezi nikapingana na watu kurelate vitu. Ni vitu ambavyo vipo kwa sababu hata Kajala siri ilianza hivyo hivyo. Ya, mwisho wa siku ikaja kuwa na ikawa fresh tu na wakaamua tu wajiachie. Kikubwa tu yani wasanii wapunguze sana kuishi maisha fulani hivi.
Lakini mpaka sasa tujasikia kauli yoyote kutoka kwa Harmonize wala kwa Fezza Kessy kama hawa wawili they are still dating, yani bado wana date au wako kwenye mahusiano.
Kusikia ni kipengele. Asilimia nyingi ya bongo tunaamini kitu ambacho tunakiona. Uongee usiongee, lakini mtu akishaona anaamini hapa kitu fulani na fulani hapa kinaendelea. Ushaona? Na kitu kuendelea ni kawaida kwa sababu yule ni mwanamke na yule ni mwanaume. Kwa hiyo hapo lolote lile likitokea au limetokea ni kawaida. Kwa hapo sipingani na kitu kama hicho. Kwa ya hivyo tu.
Na pengine unazungumzia swala hili ya ndugu yetu Makonde kupenda sana wanawake ambao wako na mashepu. Yaani akisema wako na mashepu unajua pale ushanielewa vilivyo kabisa. Yaani imeonekana toka mahusiano yake ya kwanza yaliyokuwa yanajulikana sana ya Wolper, baada ya wakafata wazungu na Kajala na hawa wengine tena ambao tunawahisi. Unadhani ni sababu zipi ambazo zinampelekea kukubali wanawake wenye mashepu?
Hiyo ni mudi ya mtu tu. Kuna mtu mwingine anapenda tu mwanamke mwembamba, ushaona. Hiyo ni mudi ya mtu na ni upendo wake yeye, pengine labda anaona kabisa mwanamke mwenye shape napata vitu fulani, ushaona. Kwa huku nakuwa kama sipati vitu fulani. Ya, ni mudi ya mtu tu na akipendacho. Wewe hujawahi kukuta kitu unakuwa unapenda labda nguo fulani hivi au kitu fulani hivi, yani unakipenda tu yani katika moyo wako yani. Ipo hivyo yani katika maisha. Kwa hiyo mimi sio Harmonize tu, na ni watu wengi tu wapo hivyo. Hata mwenyewe inawezekana nikaa hivyo.
Na pengine ni sababu ambazo zinamfanya yeye asitulie kwenye mahusiano yake.
Sio sababu. Yani sio sababu, kwa sababu mahusiano ni siri ya watu wawili. Kwa hiyo huwezi jua ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka asitulie, pengine labda anakutana na maswaibu kibao, ushaona. Harmonize sio wa kwanza kuwa na mahusiano mengi, yani alafu ukifuatilia wasanii, kuna wasanii wana watoto kama 7 hivi. Wajifikiria afu kila mtoto na mama yake. Ajifikiria watoto 7 kila mtoto na mama yake. Kuna watoto wengine, kuna wengine ambao hawajazaa nao watoto. Kwa hiyo jifikirie mahusiano gani, yani Harmonize mbona kawaida tu. Kwa ya, na kwa kizazi cha sasa ni kawaida ya. Kwa kizazi cha sasa ni kawaida mtu kuwa na mahusiano hata 200 kawaida.
Na wewe unadhani ni kipi ambacho kinakuwa kinapelekea hivyo kwa kizazi cha sasa kuwa na watu hata zaidi ya 7 au kwa ngapi kwenye mapenzi?
Wenyewe wanakuambia digitali, unajua utandawazi bwana, tofauti na zamani. Zamani mtu akiwa na mahusiano mengi ni mtu ambaye alikuwa na hela.
Okay, basi sasa mimi nikushukuru sana. Basi tuachie na wafuatiliaji wetu wa Fetty Media hapo kwa lolote utakalokuwa nalo, watu waachie katika comment. Fetty Media, better for life. Asante.